Kwa hiyo mpaka mwaka 2000 ndipo nikapata mawazo ya kucross kuingia kwenye siasa. Ukiniuliza kwa nini, nilikuwa na sababu moja tu. Nilikuwa naangalia Baraza la Wawakilishi lile, debate ile inavyoendelea. Na kama mnavyojua Zanzibar upinzani kule ndio umepamba moto. Na wakati ule miaka ya 90 2000 ndio umepamba moto. Kwa kilichonisukuma ni kuingia tu kule, nami nikaingia kwenye ule upambanaji ule. Nisimamie serikali. Nisimamie serikali, nijibu hoja, na kwa sababu nilishafanya kazi na wananchi kupitia ma NGO na lile shirika, muda wote nilikuwa na wananchi. Kwa hiyo changamoto zote za wananchi kwa nazijua. Sasa unakuta waziri anaulizwa anachojibu ni tofauti kilichoko kwa ukweli kule kwa wananchi. Nikasema nadhani niingie kule nikasaidie kujibu hoja za wananchi au kupeleka hoja za wananchi. Kwa hiyo wala nilikuwa sijui mtu anaingiaje huko. Kwa hiyo nikauliza uliza, nikafahamishwa, na nikajaribu na nikasema kwenye miji competition inakuwa kubwa. Nikasema ngoja nirudi mkoa wangu wa kuzaliwa, nikarudi kusini ya Unguja. Kaenda nikajitambulisha. Wengi walikuwa wananijua Bibi Mchele kwa sababu wakati nafanya World Food Program kulikuwa na tatizo la wadudu walivamia mazao. Kwa hiyo kukawa kuna uhaba wa chakula. Lakini kwa sababu niko kule nikafanya jitihada kuomba chakula kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tukapata mchele, samaki, mafuta ya kupikia kwa wingi, tukagawa kwa wananchi. Kwa hiyo wakanipa jina Bibi Mchele. Kwa hiyo nilipokwenda sasa, Bibi Mchele tunampa. Kwa hiyo nikaibuka kuwa mshindi kwenye ile competition viti vya wanawake, ndio nilipenyea huko. Kwa nikaenda na viti vya wanawake nikabahatika nikawa. So sasa tayari nimeshachaguliwa, sasa najiuliza sasa kuwa mwakilishi wa wananchi maana yake nini? Nalo lijua ni moja tu, kwenda kuwasemea kule ndani. Jengine ni nini? Kasema nitajua huko huko. Na orientation yangu au vile nilivyokuwa, nilikuwa mzungu zaidi kwa sababu ya kufanya kazi miaka 9 na wao kuliko nilivyotarajiwa kuwa. Basi nikaenda nikaingia Baraza la Wawakilishi. Kwa bahati Mungu hakusimama nami lile nililokuwa nataka kwenda kulifanya. Badili yake Mungu akanifanya mimi sasa ndo nijibu natatua vipi hizo shida za wananchi.
Ndio ukahojiwe.
Tumeingia na Rais Karume, basi akanifanya nikawa wizara, nikawa waziri wa wizara ngumu ambayo ilibidi niiunde kwanza kisha ndio niifanyie kazi. Ilikuwa Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira. Ilikuwa ni Wizara ya Vijana, Kazi, Ajira, Maendeleo ya Wanawake na Watoto. Na zilikuwa zinatoka vipande huku, vipande huku, kipande huku. Kwa hiyo iunge kwanza alafu ndio mfanye kazi. Kwa nikafanya kazi kwenye wizara kwa miaka 5. Tukamaliza, tukaenda uchaguzi wa pili kupitia viti maalum huko huko, nikarudi, wananchi wakanipa. Nikaendelea, niliporudi sikufanya tena wizara ile, nikaenda Wizara ya Utalii, Uwekezaji na Biashara. Nikaenda huko. Kwa hiyo nikafanya tena kwa miaka 5 kwenye wizara hiyo hiyo. Sijawahi kubadilishwa wizara. Kafanya miaka 5 mpaka mwaka 2010 tukarudi tena kwenye uchaguzi. Nikasema sasa nadhani nimeiva na kwenda kwenye jimbo. Kwa nikaangalia, bahati nzuri jimbo la kwetu Makunduchi, aliyekuwepo Mheshimiwa Abdisalami Sakatibu akawa amechoka, akasema mimi nimechoka napumzika. Nikasema hapa hapa. Kwa hiyo nikaingia kwenye jimbo la Makunduchi, wananchi wakanikubali. Nikawa mbunge wa jimbo, ndio sasa nikaingia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikaingia pale miaka 5, lakini nilipokuja huku sasa, wakati niko waziri pale Zanzibar, nilikuwa naingia vikao vya kero za Muungano. Na nilikuwa msemaji kidogo kwenye hivyo vikao. Sasa nadhani nilipokuja huku wakasema huyu ambaye alikuwa na mdomo mkubwa kule, sasa mpe yeye akazifanyie kazi.
Sawa kabisa.
Kwa Kwa hiyo nikapewa wizara ile ya ofisi ya makamu wa rais, nikishughulika na mambo ya muungano, specifically maksusi mambo ya muungano. Kwa nikafanya kazi na mambo ya muungano kwa miaka 5, na mshukuru Mungu niliweza kuzipunguza zile changamoto. Nilipoingia zilikuwa kama 20 na niliweza kufuta 12 kama hivi, tukaziondosha. Nilipotoka nikaachia wengine wakaendelea nazo. Lakini wakati niko ofisi ya makamu wa rais mwaka 2014 tukawa tuna bunge la katiba Tanzania. Tulivyoingia bunge la katiba, wakati ule wote wajumbe wa baraza la wawakilishi, wote wa bunge na wale wengine waliochaguliwa na rais, ndio tulitengeneza bunge la katiba. Sasa kwa sababu nilikuwa mbunge, nikawa mjumbe wa moja kwa moja wa bunge la katiba. Kwa hiyo tukaingia bunge la katiba, lakini ikawapendeza wenzangu Zanzibar kunipendekeza kama kuwa msaidizi wa spika wa bunge la katiba, ambapo kwa upande wa Tanzania bara walimpendekeza marehemu Mheshimiwa Samuel Sitta. Kwa Zanzibar wakanipendekeza mimi. Lakini nami nikasita kidogo, kwa sababu nilikuwa naijua kazi anayoifanya spika pale wakati wa bunge, na nilikuwa najua changamoto anayoipata kwa upande wa pili wa wenzetu ndani ya bunge. Kasema mimi sijawahi kufanya hii kazi, kwa hiyo nadhani ndugu zangu mnisamehe, tuchague mwingine. Na wakati ule tulikuwa tuna dada yetu mgeni Hassan Juma, alikuwa tayari ni mwenyekiti wa baraza la wawakilishi. Nikasema nadhani tumpe mgeni, atafanya vizuri zaidi kuliko mie, mimi sijawahi. Lakini wote wakasema hapana, unakwenda wewe. Sema basi ukitumwa na kwenu lazima hiyo kazi ufanye. Kwa nikaingia nikafanya hiyo kazi na tukafanya tulivyofanya. Namshukuru Mungu tulitoka vyema. Kikwazo kikubwa au changamoto kubwa ilikuwa ni kupata thuluthi mbili tatu, three quarter, tatu za kusema ndio kwa ile rasimu ya katiba tuliyokuja nayo, kupata hiyo thuluthi tatu kutoka Zanzibar ilikuwa kazi sana, kwa sababu sisi kule tulikuwa tumegawanyika nusu hawa nusu hawa. Kwa ilikuwa ni kazi ya kuzungumza tuna ndugu zangu, kuwaeleza, kuwafahamisha, kuwashawishi mpaka tukafanikiwa tukaipata. Kwa hiyo kama nazungumzia historia ya ufanisi katika bunge lile, ni vile tulivyoweza kupata ile kiwango kinachotakiwa cha kusema ndio kutoka Zanzibar. Basi tukaishia hapo, tukarudi sasa kwenye uchaguzi mwingine 2015, 2015 ndio ambapo ikawapendeza wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi kunipendekeza kama mgombea mwenza wa tuliyemchagua kuwa rais. Na hiyo nayo ilikuwa shock nyingine, kwa sababu nilikuwa yani sipati picha itakuwaje, lakini nikasema Mungu akipanga, Mungu anakupa njia. Kwa hiyo tukaenda nalo, tukavuka salama mpaka hapa tulipofika. Lakini shoki kubwa kuliko zote za nyuma ni lile lililotupata mwaka jana la kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa hiyo ikabidi mimi sasa ndio nishike usukani wa kuendesha nchi. Ile ndio ilikuwa shoki ya maisha yangu, lakini Mungu akipanga, Mungu anakupa njia. Na Mungu anakupa maono na kukuelekeza nini cha kufanya. Mradi tu kuwa na nia ya dhati kufanya lile ambalo wenzio wametaka ulifanye. Basi tupo tunakwenda.
Ndio.
Ndio tumefika.
Mheshimiwa Rais, una Una historia ambayo ina inspire sana, inawatia moyo hasa vijana, hasa wa kike.
Ndio.
Kwa mfano unaanza kama humble beginning, lakini wewe mwenyewe una focus, unajua unakwenda wapi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hiyo historia, na naamini tutaendelea kufanya kazi kubwa Watanzania wafahamu vizuri zaidi kwa undani historia yako, kwa sababu yeyote aliyefuatilia anaona kwa upande fulani, Mheshimiwa Rais, umejikuta wewe kama Mnyamwezi.
Ndio. Ndio.
Wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Mpe Mnyamwezi.
Kila pahala kuna watu wanaona kwamba hapana, kazi hii anaweza kaifanya Mheshimiwa Samia.
Ndio.
Kwa hiyo
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.